Mimi nimekuja hapa dokta, nataka kutoa mimba.
Ulibeba ya nini?
Hapana, imeingia bahati mbaya na sipo tayari kuzaa na watu wasiojielewa.
Kwa hiyo kuliko kuzaa na watu wasiojielewa ni bora uzae na mamba na kenge wanaojielewa. Ulitanua miguu ya nini kwa mtu asiyejielewa? Au sehemu zako za siri ndo hazijielewi kwa kuwa zinapitisha vitu tu, ni kuwekaweka tu chochote?
Kwani dokta, mambo mengi ya nini? Si ni kitendo tu cha kukupa hela kadhaa tunatoa, sio mara ya kwanza, nishazoea.
Yaani tena kumbe ushazoea. Mimi sitoi mimba za papatu papatu. Ulitoa bikira ya nini kama hutaki kuzaa? Hii hospitali sio kwa ajili ya magonjwa ya kujitakia, na inaonekana hapo ulipo haujui mimba ni ya nani. Una wanaume kama umewaumba wewe, unanuka uzinzi mpaka kwenye macho.
Hivyo ni dokta wa aina gani? Una maneno gani ya hivyo unawapa wagonjwa? Haiwezekani, niambie tu niondoke.
Kuwezekana inawezekana. Twende kwenye chumba cha upasuaji nikutolee kizazi chako nikuwekee kwenye mfuko kakihifadhi kwenye kabati. Kwanza wewe mama gani una roho ya nguruwe? Hufi mpaka lungu. Wewe mama yako angekutoa sasa hivi ungekuwa wapi? Mimba sitoi, bora nikuue wewe mtu mzima na akili zako timamu.
Hapa hakuna hospitali.
Ni kweli hapa kuna eneo la makaburi. Hapa ulipokaa wewe umekalia kaburi la bibi yako. Hebu toka! Kuweka komwe kama ugali wa juzi. Tena unakuja hapa na sura yako nzito kama uzito wa marehemu, sura nzito kama futari ya magimbi. Eti yo, nataka kutoa mimba. Kama haupo tayari kubeba vinavyoingia, tia super glue huko chini.
Hii ni hospitali ya aina gani ambayo hamsikilizi maelekezo ya wagonjwa wanaoletwa? Mume wangu amekatwa mguu na kaja na tatizo la tumbo. Imekuwaje hii?
Ngoja dokta aje, maana mimi sikuwepo, nimeingia shift yangu leo.
Wewe ni nani unayepiga kelele kama vile umekodisha hospitali nzima?
Sio kupiga kelele. Mume wangu kakatwa mguu na mpaka sasa hivi sielewi kwa nini amekatwa mguu wakati alikuwa ana tatizo la tumbo.
Mdomo wake ana kiburi. Unaleta kiburi upo kwenye chumba cha operation. Nikachukua mguu, ila akiruhusiwa nitawapa mguu wake mkae kwenye friji, atakuwa anauangalia hapa na uona.
Unasemaje dokta? Unajielewa kweli? Eti ana kiburi. Kiburi gani mpaka mkate mguu?
Eti sijielewi na akili imekaa kiunoni. Wewe mtu unamuuliza vizuri, tumbo limekuanzaje? Ili nijue naanzia wapi. Anaambia oh, nifanye haraka haraka, anaumia. Kumbe chanzo kanyweshwa sumu na kwa mchepuko wake huko. Namuuliza, anasema nisikwambie. Kumbe nahangaika kumtibu malaya. Nikamwambia hiyo hospitali sio ya malaya, atoke akatafute pa kumtibu. Akaniambia eti yo akitoka ataenda kutangaza. Haya, sisi ni ataenda kuwatangaza hapa ni wauaji. Sisi ni wauaji. Sasa nimemkata mguu ili aende polisi na ushahidi. Halafu polisi wakija hapa nitawapa majibu, najua na wajibu nini.
Unasemaje?
Ingia wodini katoe zombi lako peleke nyumbani. Au muwache niingie humo ndani nimalizie mguu wa pili ubaki mguu wa katikati atembelee huo huo.